Na tunaendelea kusikizana vizuri kwenye Midundo Online Media. Hii ni www.midundoradio.co.tz na tutakuwa tukipeana basi hizi habari kwa mambo mawili matatu na mengine yakizidi kuendelea hapa studioni. Kama nilivyosema, Tokota Live ndio segment ambayo itafuata baada tu ya mapumziko mafupi ambayo tunaelekea sasa, lakini tukukumbushe tuko na wadhamini wetu ambao ni Culture and Development East Africa. Hawa ni SIDEA kwa kifupi chao, kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya kupromote utamaduni na yote yaliyomo ndani yake. Unataka kufahamu nini maana ya utamaduni? Basi karibu SIDEA watakupa yale mawili matatu, lakini pia wanaambatana na watu wanaitwa Eco Sanaa Biz au Eco Sanaa Biz wanafanya kazi ya kuhakikisha kwamba wewe mwana Afrika Mashariki unayetaka kupata sehemu ya kufanyia kazi basi na kupakia bidhaa zako mtandaoni, unaweza kupakia na kuuza moja kwa moja biashara yako na ikafikia umma kwa namna yake. Bila kusahau Eco Sanaa Hub wanakukaribisha kwenye mpango wao ule wa hot sitting plan. Karibu uje ukae nao uketi nao, wewe mfanya biashara ambaye huna ofisi kwa sasa, tunakukaribisha uweze kupata ofisi kwa gharama nafuu nafuu kabisa. Didas, nami nimo.
Yeah.
Habari ya asubuhi rafiki yangu.
Salama kabisa brother.
Ndio, usikie kwa uzuri kidogo, mambo yanakwendaje?
Mambo poa, mambo poa kabisa, yeah.
Huu ni mwaka mpya eh?
Yeah, huu ni mwaka
Kwa hiyo nianze kwa kusema heri ya mwaka mpya rafiki yangu.
Nawe pia brother.
Aha, sawa. Sasa Didas Katona, karibu kwenye Utamaduni Express ya Midundo Online Media.
Yeah. Ndio.
Na imekuwa njema sana kwenye Ijumaa ya kwanza.
Yeah. Kuona weekend.
Hii ni ya pili bwana.
Ya pili, ya pili, yeah.
Ijumaa ya pili. Mwaka ulianza haraka sana. Sawa. Karibu kwenye utamaduni wetu wenye express zake nyingi, na tunakuwa tukifanya hivi kila siku za wiki, Jumatatu mpaka Ijumaa, tukizungumza na Wanaafrika Mashariki ambao wana mchango mwingi kwa namna moja ama nyingine kwenye jamii zao, na imekuwa ni heshima kuwa nawe ndani.
Ndio. Ijumaa, sawa sawa. Ndio. Yeah, asante sana.
Ni Didas Katona ama Didas Katona Kashona?
Mimi naitwa Didas Katona ndo jina langu kamili, lakini Katona Kashona ni jina ambalo nilibatizwa na watu kwa sababu mimi ni mbunifu wa mavazi ya kutoka kwenye kampuni ya Cutlite au Kata Sawa.
Naam. Alo. Ndio.
Ya, kwa hiyo mimi ni mbunifu wa mavazi na ambaye nimefanya kazi na watu wengi.
Kaswa, kaswa.
Yeah.
Na hata mimi ushafanya kazi unajua. Alright, Bwana Afrika Mashariki tuko na Didas Katona na unaweza kufuatilia kwa social media zetu ya Midundo Online Media, tuko live pia, niko live kupitia akaunti ya Allen Soul, tuko live pia kupitia akaunti ya Didas Katona.
Yeah.
Na live hizi maana yake nini? Mtuone mubashara, wasije kujua ni recorded. Didas, tupitishe kwenye safari yako ya kufahamu ubunifu.
Yeah. Mi safari yangu ya kufahamu ubunifu, mimi nilianza kama fundi viatu.
Naam.
Yaani kama nilisomea masuala ya kutengeneza viatu. Lakini kwa kipindi ninafanya viatu, nikakutana na mwanamuziki mmoja Banana Zorro.
Ndio.
Banana Zorro akaniambia, bwana, unafanya viatu lakini kwa nini usifanye nguo? Kwa hiyo pale ndio safari yangu ilipoanzia.
Sawa sawa.
Na nilipoanza hivyo kwenye upande wa nguo ndo ndipo nikaanza kupata wateja wengi, ndio maana nikahamia kwenye upande wa nguo na ubunifu wangu ukahamia huko kabisa rasmi. Yeah.
Alright. Na tangu usafiri, safari yako imekuwa ya muda gani? Umri gani?
Safari yangu mimi sasa hivi I have 10 years.
10 years of experience.
Yeah. I have 10 years.
Sawa sawa.
Na nimefanya kazi karibu na wanamuziki wengi ambao wanafahamika hapa jijini Dar es Salaam na Tanzania nzima.
Naam.
Yeah. Na pia na baadhi ya wakurugenzi pia nimefanya nao kazi. Yeah.
Sasa nimepitia social media zako nimeona pia mziki humo humo.
Yeah, nafanya mziki. Sasa hivi nimeamua kuingia rasmi kwa sababu wadau wengi wameniambia mbona, na hasa maproducer. Tukienda ujue unakuwa na washikaji, ujue ukishaanza kufahamiana na watu unakuwa na washikaji. Kwa hiyo washikaji wengine maproducer wanasikia unavyoimba wanakuambia mbona wewe una uwezo mkubwa wa kufanya mziki, kwa nini hufanyi mziki?
Ndio. Naam.
Yeah, kwa hiyo sasa hivi nimeamua kufanya mziki na very soon ambao nitafanya concert yangu ya kwanza kwenye tamasha moja ambalo litafanyika la Lady in Red. Tunategemea kuwepo nikafanya concert na show yangu ya kwanza.
Speaking of Red in Red, nimeona umekuwa mwandaaji wa Red in Red zaidi ya mara mbili tatu chini ya uachiwaji wa Masia Idarus. Ile imekaaje kaje?
Yeah, nimekuwa mwandaaji wa Lady in Red, lakini ni sio mimi mmiliki wa onyesho wa jukwaa hilo la mavazi, lakini mmiliki ni Asia Idarous ambaye ndo mmiliki wa jukwaa hilo, lakini mimi nilichukua baada ya kuniambia mfanya tuone, na kiukweli nikafanikiwa. Mara ya kwanza nilifanya nikiwa Extep One, mara ya pili nikafanya nikiwa Mbalamwezi Beach Club pale Mikocheni. Yeah. Kwa hiyo na sasa hivi tunategemea kuwa na hilo onyesho ndani ya Serena Hotel, lakini likisimamiwa na Hugo Domingo, ambao Hugo Domingo ni kampuni inayojihusisha na kuandaa events mbalimbali. Kwa hiyo tunategemea tarehe 13 mwezi wa pili itakuwa ndani ya Serena Hotel. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula kuangalia matangazo yetu na nini.
Sawa sawa. Watu wajiandae kula ubunifu na mambo mengi ambayo umeandalia, na bila shaka kwa sababu una uzoefu nalo, mimi sina shaka kwenye maandalizi haya.
Yeah, kabisa. Yeah, kabisa.
Tarehe itakuwa ngapi? Tusaidiane kukumbusha umma wa wana Afrika Mashariki.
Tarehe itakuwa tarehe 13 Serena Hotel, labda kama tutabadilisha hapa katikati, lakini ni iko confirmed na
Na swali langu lingine ni kwa nini huwa inakuwaga karibu na siku ya Valentine?
Valentine. Kwa sababu Valentine watu inasimamiwa sana na rangi nyekundu, so na sisi tunajiita lady in red, lady in red, mwanamke ndani ya vazi jekundu, so ndio maana tumeiweka ukaribu, lakini mara nyingi tunafanyaga siku zile zile, mara nyingi tunafanyaga siku zinazoendana na Valentine na Lady in Red, yeah.
Na sawa sawa.
Yeah, kutokana na ule yani mvutano wa zile rangi na lady ile na vitu kama hivyo.
Sawa.
Yeah.
Nataka nifahamu Didas Katona au Didas
Katona Kashona.
Katona Kashona, ila mwanzo limenikaa sana. Wewe kama mwana Afrika Mashariki sasa, ni jinsi gani unahifadhi utamaduni na mila zako wewe?
Yeah. Kwa mimi naweza nikasema kwamba uhifadhi wa mila na desturi unatokana pia na malezi. Inatokana umelelewaje, yani umekuzwa vipi na wazazi wako, kwa sababu mimi hapa nilipo siwezi kujua culture ya kwetu au hizo tunasema hizo mila na desturi kama mzazi hajanikuza hivi.
Ndio.
Umeona? Sasa kwa mimi ninavyoweza kuhifadhi na hifadhi kulingana na mafunzo niliyopewa.
Naam.
Umeona? Siwezi tu nikasema naweza kushika mila au na desturi au tamaduni hizo kama sijafunzwa zile tamaduni. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo nilivyofunzwa, kwa hiyo nitaendelea nazo. Hata mtoto wangu pia naye atakuwa kwenye level hiyo hiyo ya kufata miko na tamaduni ambayo amekuwa nayo.
Sawa sawa.
Amen.
Kwenye hilo. Kwa hiyo sasa hivi kampuni rasmi ambayo unaifanyia kazi kwenye masuala ya nguo na vitu kama hivyo?
Sasa hivi nafanya na Catlight au Katasawa nikiwa kama manager na nikiwa kama chief designer wa kiwanda upande wa mavazi ya
Ndio. Kata Sawa. Sawa sawa.
Mm.
Nini unacho cha kuambia wana Afrika Mashariki kabla tujaagana, sababu time yetu inatukimbia kimbia sana?
Mimi cha kuambia wana Afrika Mashariki, cha kwanza kabisa upendo. Wana Afrika Mashariki tupendane.
Naam.
Kwenye upendo ndo kunazaa fursa, kunazaa kazi, kunazaa wanaita michongo, kunazaa ile connection.
Ndio. Connection, nipe nikupe.
Inshallah. Ya, nipe nikupe. Kwa hiyo tukishaanza kupendana na hivyo vingine vyote vitafuata. Wana Afrika Mashariki tutakuwa kitu kimoja, tutaitangaza Afrika Mashariki itakuwa ina hata uchumi wake utakuwa vizuri kwa sababu tunashirikiana, tunafanya vitu vizuri na tushike tamaduni zetu na tuwakuze watoto wetu kwenye misingi.
Yaani hiyo ndio kitu cha msingi.
Tukuze watoto wetu kumsingi.
Watoto wetu kwenye misingi, kwa sababu tusije tukapoteza ile dhahabu waliotuachia mababu zetu na mabibi zetu, ambapo watoto wetu hawatakuja kuiona au wajukuu zetu au vitukuu vyetu. Kwa hiyo tushikamane sisi na tuwakuze watoto kwenye misingi hiyo, na Afrika Mashariki itabaki kuwa na heshima ile ile kama walioacha wazee wetu. Yeah.
Sawa sawa. Sasa Didas Katona, tunakupataje Instagram ambayo ulikuwa live kwayo, lakini na social media zote, maana huko ndo biashara ilipolalia?
Mimi kwa Instagram natumia Katona Kashona. Katona Kashona. Ya hapo ndio ukitaka kunipata Instagram ni rahisi kwenye sekta hiyo ya.
Alright. Sawa sawa. Basi Katona Kashona, nashukuru sana kwa time yako, umekuwa mchango mwema.
Yeah.
Tulikuwa tuwe wageni mwingine, lakini kutokana na sababu za kijiografia basi imekuwa mimi, lakini nilikuwa na kuweka one on one na mtu hapa ili tufahamu mbunifu akikutana na mtu ambaye yupo kwenye sekta ya filamu na of course kila kitu. Jana nilikuwa naongea na Makeke na akasema kwamba kama hujui tamaduni zako basi wewe hujui wapi utokapo.
Okay, yeah. International.
Na nikiangalia leo ulichokizungumza ni kile kile, kwa maana ya kwamba unaweza ukajua unapotoka, lakini usifundishwe na kuzishika zile.
Na vile tamaduni.
Kwa hiyo wana Afrika Mashariki tuna kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba tuna ushika utamaduni wetu, tunajichagamaniza na yale ambayo wahenga wetu wameweka. Tuko hewani kwa udhamini wa Kao Culture and Development East Africa SIDEA, lakini pia bila kusahau Eco Sanaa Biz wanatupa nguvu na kukuhakikishia kwamba wewe mbunifu na Didas, karibu upakie bidhaa zako bwana kule.
Sawa.
Utaweka bidhaa zako online na watu wanapata kukuona, kwa sababu unafahamu biashara iko mtandaoni, na ndio maana sisi kupitia www.midundoradio.co.tz tunaendelea kuambambana na Afrika Mashariki kwa sababu tunasikilizwa na kupakia maudhui yetu online.
Kabisa.
Kwa hiyo wewe mwana Afrika Mashariki nawe unaweza ukaungana nasi kwa biashara yoyote, lakini kigezo iwe biashara bunifu.
Bunifu.
Yani kitu ambacho umekiunda.
Okay.
Hatutaki umetoa kitu China unatuletea hapa, tunataka Didas kafanya.
Kafanya.
Unaweza material ukatoa wa China, ukatoa wapi, lakini umeunda hapa.
Umeunda hapo ya. Hapo nimekupata.
Hiyo tunachukua na tunakaribisha uweze kuleta hayo. Lakini pia kama wewe ni mfanyakazi mbunifu unahitaji kupakia bidhaa, lakini pia uwe na sehemu ya kuiita ofisi, tunakukaribisha hapa Eco Sanaa Hub ambapo tunakupa yale mengi mengi mazuri. Mimi ni Alan Joel, nilikuwa Didas Katona. Asante sana kwa tabia yako kaka, nikutakia utendaji mwema mwingi wa kazi na uzidi kuhakikisha kwamba Afrika Mashariki inazidi kuwa sehemu sawa sawa.
Asante sana brother. Inakuwa safi. Yeah, asante sana brother.
Haya, haya.